Sasa mimi nilivyokuwa naishi na mama, nikajikuta naingia kwenye makundi ambayo sio mazuri. Nikaanza kuvaa kama hivi mtumishi kisuruali alichovaa, nilikuwa navaa, alafu navaa na mlegezo, navaa kaushi. Yaani ni maisha ambayo yalikuwa ni mabaya sana. Nilikuwa navaa hivyo najiona kama yani ndo wa mjini. Unakuta siku nyingine yani mpaka nilivyo niendelea kukaa na mama, nikatoka hapo nikaenda kukaa kwa mama mdogo wangu. Mama mdogo wangu ndo kabisa naye ndo mavazi yake, naye ndo kila kitu anatunulia. Kwa hiyo nikaendelea nayo maisha, nikaendelea na ovyo ovyo mpaka hata masikio nilijitoga mwenyewe, nilijitoboa masikio matundu manne, huku mawili na huku mawili, nilijitoboa mwenyewe. Na pajani nilijiandika na nilia chata, nilijiandika mwenyewe.
Na upole wote huu.
Lakini hayo maisha yalikuwa ni ya majuto sana, nilikuwa naumia, kwa nini nafanya hivi? Lakini namshukuru Mungu sana kwa ajili ya wokovu, mpaka nilijuta. Hapa Isyesye nilikuja ni muda mrefu sana, nikasema kwa nini baba sikumfahamu mapema, yamkini nisingepita kote huku. Nikaendelea kuishi huko kwa mama mdogo, yani ndo alikuwa ovyo ovyo kabisa. Nilipoendelea kuishi huko kwa mama mdogo, nikaendelea, ikafika siku sasa, ikafika kipindi yani cha kama nikiingia kwenye siku zangu, mara ya kwanza kabisa nilikuwa naumwa tumbo ambalo yani tumbo ni yani lilikuwa tumbo linanikata sana. Kwenda chooni nilikuwa natambaa, nilikuwa siwezi kufanya chochote. Ikiwa tu nataka kuingia kwenye siku zangu, ilikuwa tumbo linanikata, natambaa mpaka siku mbili zipite. Basi yule mama mdogo akaenda akamtafuta mganga, akasema huyu mtoto itakuwa ametoa mimba, kwa nini ana hali hii? Haiwezekani mtoto kuwa katika hali hii. Basi akanirudisha huku kwa mama. Alivyonirudisha nikaendelea nayo maisha ya kuteseka na hilo tumbo, teseka teseka. Kila anayemwambia nakwambia hilo tumbo ni mpaka uolewe. Kila anayemwambia ninaumwa hili tumbo hivi na hivi, mama mwenyewe akaniambia, mwanangu, nimeona ni wengi wapo katika shida hiyo, lakini bado wana mateso, ila ambacho kitakutoa hapo ni mpaka uolewe.
Ni kizazi.
Basi nikawa napiga hesabu, kwa nini mimi maisha yako hivi? Na kipindi hicho ni mdogo sana. Basi nikaondoka, kipindi nimeenda kwa bibi, basi nikajikuta nimeingia kwenye mahusiano na mpaka nikaja kufanya upumbavu. Nilipofanya upumbavu ilikuwa ni mara yangu ya kwanza na ndo mara yangu ya mwisho. Nikasema, Mungu, kwa nini mimi nateseka hivi mpaka nimekuja kujizalilisha? Nilipoteza thamani yangu, nililia sana. Sikio nililani mpaka ile siku, nililani siku niliyozaliwa, nilimlani hadi mamangu, nikasema kwa nini mimi maisha haya nakuwa nateseka hivi? Nikaondoka kule, ndo nikaja nikakaa hapa kwa muda mfupi, ndo kuja kumsikia baba. Namshukuru Mungu sana.
Amen. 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 Amen.
Namshukuru Mungu sana, amenitoa mbali. Nimepitia mengi. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya baba, amefanya nijione tena wa thamani, sikustahili mwanadamu.
Amen.
Namshukuru Mungu sana sana.
Amen.
Sijui nisemeje, sijui nitoe nini, lakini sina cha kulipa, ila nawashukuru wazazi walivyoniweka thamani tena ndani ya maisha yangu. Namshukuru Mungu sana sana. Nimepitia mengi, ila Mungu wa mahali hapa sina cha kumlipa, ila nasema Mungu nipe moyo wa ibada, nizidi kufanya ibada, niendelee kumaliza
Amen. Amen.
Na matatizo ya tumbo sasa haujaolewa lakini yanaendelea ama ikoje?
Hapana. Hilo tumbo nilivyokuja hapa niliendelea kufanya maombi mpaka hilo tumbo likaja likakata. Yaani nilishangaa imekuwaje mpaka hili tumbo limepona. Saizi hawezi kujua hata mtu nipo kwenye siku zangu, maana maumivu yale siyaoni tena. Pia nilikuwa naumwa ugonjwa ambao ulikuwa kipindi cha baridi nikigusa maji mwili wote unaniwasha, ninabaki nalia mpaka nilikuwa siwezi kuoga. Muda mwingine mama ananishika kwa sababu ninakuwa nanuka, sijaoga muda mrefu, ananiogesha na akiniogesha tu unakuta nawashwa, nalia nalia. Hakuna msaada ambao nilipata. Tulienda kwa waganga, tulizunguka wapi, lakini sikupata msaada wowote. Na ndio maana hata mama alipokuwa ananikazania sana kwamba nisije hapa, nilisimamia kile ambacho kilinisaidia kwa sababu sikupata msaada mwingine popote.